Nazungumza nawe nikiwa nimesimama hapa stesheni Posta jijini Dar es Salaam kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kilijili jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nafahamu ilikuwa ni draw ambayo iligawana alama kwa Taifa Stars pamoja na Ethiopia. Nipo na Mzee Masatu pamoja na Mzee Mtitu. Ukiachilia mbali jambo la timu ya taifa, kuna mchezo wa kirafiki ulichezwa katika dimba la Kino Boys, uwanja wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, ambayo ulihusisha Young Africans dhidi ya Kiluvya, ambapo walicheza pale na Young Africans walifanikiwa kuondoka na mabao matatu, mechi ya kirafiki ambayo waliamua kuchagua uwanja huo uwe sehemu ya wao kucheza mchezo wao. Karibu nasi mwanzo mpaka mwisho. Langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Mzee Masatu, asalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema. Tupo kwenye maeneo yetu ya kujidai. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha tena kama kawaida yetu. Tunamshukuru kipenzi chetu cha Watanzania, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia. Mungu amjalie afya njema huko aliko. Mimi jana nimejitahidi kuangalia mpira kwa ufundi zaidi na kuona, lakini kuna mambo kama matatu nimeona hayako sawa. Naona cha kwanza niwashukuru Klaus kupitia mkazi huyu jamaa, hivi station mali yake, na jana matutendea yake ametuletea tiketi 35. Tumekwenda kuona mpira na baadhi ya kuona ambao walijitokeza pale, lakini mimi ni waombe TFF kwa moyo mkunjufu na bodi ya ligi na chama cha marefali. Tatizo la kwanza la jana limesababishwa na marefali wetu kutuchezesha vibaya. Cha kwanza kabisa, sababu nikaona wachezaji wana kwenye kutumia nguvu, wao walikuwa wanajua ni rafu kama walivyozoea kuchezesha marefa wetu wabovu hapa. Wachezaji wengi walikuwa wanaguswa, wanalala chini, wanasubiria filimbi akijua kafanyiwa faulu. Lakini hiyo yote ni madhara ya marefa wetu wanaochezesha vibaya, hawafuati sheria 17, wanashindwa kutafsiri sheria nani nguvu.
Marefali sasa wanaochezesha ligi kuu au marefali
Marefa wanaochezesha ligi kuu ndio tatizo la wachezaji wetu kwa jana. Jana ungeangalia mechi, mchezaji wa Tanzania akiguswa kidogo analala chini, anasubiri filimbi kwa sababu hazoea kuchezeshwa vibaya. Hiyo ni FIFA referee aliyokuwa anachezesha jana, anajua kutafsiri nguvu, anajua kutafsiri nguvu na rafu.
Msenegali
Lakini marefa wetu hapo wanasababisha kutufanya sisi tuonekane kwamba hatujui rafu ni kitu gani, nguvu ni kitu gani. Hiyo limekuwa jana tatizo. Lakini pia niangalie mimi lawama zangu nazipeleka kwa mwalimu wa timu ya taifa, na sijui kama alishauriana na wenzake, ameshauriana na Julio au ameshauriana na Mgunda. Mimi siingia kidini, inawezekana labda alikuwa yeye mwenyewe ameamua kuweka kwa utashi wake. Haiwezekani timu kama ile kipindi cha kwanza unakwenda kuipanga midfield zote, Idimao na Miloshi ni midfield ambao ni wa kawaida ni wa kusimama kuzuia. Unakwenda kufanya kosa lingine kubwa zaidi, unakwenda kumweka Kibabage winga wakati ana Waziri Junior. Nini sielewa jana mwalimu anakuchokuwa anakifanya. Leo amekwenda kuita wachezaji watatu namba 3 wanacheza kwa wakati mmoja. Miloshi ni natural namba 3. Na naelewa kuna yule mtoto wa Azam namba 3, Kibabage namba 3, Shabalala namba 3. Unajua kabisa hawa ni asili yao ni namba 3. Inakuwaje unawachezesha wote, unaamua kuacha wachezaji ambao ni bora zaidi? Kama alikuwa anaona na matatizo hayo, ina maana Tanzania nzima hakuna winga ambayo kwenda kucheza akacheza Kibabage? Au kulikuwa na maelekezo kwamba waandalie wachezaji wangu wasio kwenda kucheza Ethiopia? Kwa ndio tafsiri ya watu wa mpira ambao tumeiona, kwa sababu lineup iliyotengenezwa ile haikuwa ya ushindi ya timu ya taifa. Na mimi mwenyewe kwa taaluma ndogo siwezi leo kunipa timu ya taifa nimtegemee Mzize ndo awe namba 9 kuibeba timu ya taifa kwenda kumwacha Msuva.
Kwa nini?
Mzize ni bora zaidi atokee pembeni kuliko kumpa katikati. Na naangalia matumizi ya Yanga, amekwenda kuona kwamba katikati amepotea sana, thamani yake akiweza kuonekana, lakini amemrudisha pembeni kulingana na ubora wa wachezaji wa Yanga, anajaribu kuonekana. Leo Mzize unatuaminisha Watanzania wote anaweza akacheza namba 9, sisi tusubiri matokeo kutoka kwake. Mzize kadondoka mara 12 akisubiria firimbi kwa sababu ya marefa walishazoea kuchezeshwa, ukimgusa anasubiri firimbi.
Kapoteza mpira mara zaidi ya mara 19 ndani ya mpira aliokuwa nao.
Takwimu sahihi unazotupa au ni makadirio?
Kaangalie wewe mwenyewe, kaangalie. Kwa mpira usi unachezwa, kila mtu alikuwa anaona jana. Kwa mimi nimshauri mwalimu wa timu ya taifa kwamba ajaribu kuangalia kuna midfield ameziacha. Unanielewa? Kuna SOS yupo, kuna Nasoro Kapama yupo, kuna Kagoma yupo. Hao ndio natural number 6 ambao tunaweza kwenda nao. Unanielewa? Mawinga wa pembeni au kibao anaweza akatafuta, lakini kama unaenda kulazimisha kwenda kumchezesha namba 3 awe winga, sisi hatuwezi kukuelewa. Hatuwezi kuelewa katika hilo. Kwa hiyo mwalimu kama anaweza akatoka hadharani akatuomba msamaha wa Tanzania, binadamu anakosea, sisi tuko tayari, lakini tutazidi kusupport timu yetu, na ikiwezekana aivunje timu ile ajaribu kuita upya.
Ni michuano ya AFCON kuwania kufuzu michuano hiyo itakayochezwa 2025. Kila baada ya miaka miwili michuano hiyo huwa inachezwa. 2027 Tanzania itakuwa ni mwenyeji Kenya pamoja na Uganda. Unadhani dira ya timu ya taifa ni ipi na nani anatakiwa kuiamua dira hiyo, ni mwalimu au ni shirikisho?
Shirikisho na mwalimu lazima wakae pamoja, kwa sababu baba na mtoto lazima wakae. Ukitaka kutengeneza kitu hakuweza kuonekana, inatakiwa wafanye research ya maana sana. Kuna wachezaji wengi, unajua tatizo la Tanzania bana, tunapenda sana shortcut katika mpira. Hatutaki kukaa katika mfumo sahihi wa mpira wa miguu. Lakini role model wa Tanzania yupo Simba, wasione aibu kwenda kujifunza, kwa sababu lazima utafute wachezaji Tanzania nzima. Lazima utafute wachezaji Tanzania nzima. Anza tarafa, wilaya, mkoa. Uje utafute wachezaji 26 au 30, utapata cream. Nakumbuka miaka ya nyuma kulikuwa na mashindano ya Taifa Cup. Wachezaji wote walikuwa wanakuja Taifa Cup, walikuwa warudi kwenye vilabu au kwenye mikoa yao au kwenye tarafa zao, walikuwa wanabaki kwenye ligi kuu kwa sababu walikuwa ni wachezaji walio ni bora. Lakini tunashindwa kweli kutafuta wachezaji Tanzania nzima. Tunashindwa kutafuta. Tunaweza kuchukua timu moja wachezaji 10, 15, basi ndio tunawaona huko mikoani kule tunatembea. Kama tunakwenda 2027 kweli kwenda kucheza sasa AFCON, itabidi TFF na jopo lake la wafundi nani wachezaji wa zamani waliocheza mpira watumie. Kama nchi zingine za wakua bana, jamani nyie njoni fulani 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 fulani, hata ukitafuta watu 15 hata 20 bana, kwani TFF haina hela? Sina hela. Hebu tembeeni mtafutie watu wenye vipaji ambao tuweze kutengeneza baada ya miaka mitatu hii, kwa sababu 24 hii tunamalizia, tunakwenda 25, 26, 27. Tutakuwa tumeshapata timu iliyo bora.
Kwenye benchi la ufundi jana la timu ya taifa lilikuwa limetawaliwa na makocha wazawa Hemedi Morocco, Juma Ramadhani Mgunda, alikuwepo Julio Kiwelu, nilimwona pia Amri Kiemba. Wote hao walishindwa kung'amua nini kifanyike kwenye game ya jana dhidi ya Ethiopia ili kuhakikisha Tanzania ikiwa kwenye uwanja wake wa nyumbani inaondoka na alama tatu na si alama moja ambayo imepata katika uwanja huo.
Mimi na kwa uelewa wangu kwamba mwalimu msaidizi huwaga hana maamuzi yoyote ndani ya mechi zaidi ya mwalimu mkuu. Kama mwalimu mkuu hakutaka kuwashirikisha wale, hawezi kufanya kitu chochote. Kwa sababu kwanza nilimwangalia Julio alikuwa amechukia sana, alikuwa amekasirika. Nafikiri kuna jambo alikwenda vizuri. Wala hata Mgunda naye nilimuona hapo kwenye hali ya kawaida. Kwa sababu nafikiri kuna mambo yalifanyika ambayo wao hawakulizika nayo. Kwa sababu kwa lineup hiyo hata ungempa mtu yeyote yule hawezi kuipanga timu ya namna hiyo aina moja. Wachezaji wanacheza aina ya wachezaji aina moja waweka kwenye timu kwa wakati mmoja. Haipana, lazima utengeze. Mbona kipindi cha pili kulikuwa na unafuu kidogo? Unaelewa? Wamekuja wametoka Himid Mao, amekuja kuingia mchezaji mwingine Mdasiri haya, kukawa angalau kidogo mikimbio kidogo kapatikana, katoka Msindo, nani katoka Mzize kampelekwa pembeni, tukaanza kuona impact yake inaanza kuonekana. Kwani mambo ambayo ya kiufundi ambayo anatakiwa kuwepo, lakini mwalimu paka atake mwenyewe kuomba ushauri kwa walimu wasaidizi, kwa sababu huenda labda akawadharau wenzake, akaona kwa sababu yeye ndio head coach asitake ushauri wao namna gani. Hayo inaweza kutokea. Sisi wa Tanzania tunajuana. Hili inaweza likatokea, lakini kikubwa zaidi sisi tuko pamoja nao timu ya taifa, sisi tuko nyuma yao kama jana tulivyojitokeza, lakini na wao walijaribu kutuangalia. Mashabiki tunaumia, tunahitaji matokeo yaliyo bora, na tunajua mpira, tunajua kuna wachezaji wengine wameachwa pasipo na sababu za msingi, kwa sababu hii timu sio mali ya mtu na ni mali ya TFF, mali ya serikali, si ndio? Wakae chini tu, waite wachezaji wengine waweze kuwaongeza, tuende kusonga mbele.
Tarehe 7 Simba Sports pia itakuwa ina mchezo wa kirafiki kama ambavyo Ahmed Ali amezungumza, lakini jana kwenye uwanja ambao Simba Sports imechagua kuwa uwanja wake wa nyumbani, Young Africans pia wamecheza mechi yao ya kirafiki na wamefanikiwa kuondoka na Ushindi wa mabao 3. Nini hasa ambacho unakiangazia kuelekea tarehe 7 yenyewe ambao Simba Sports pia watakuwa na mchezo wa kirafiki?
Mimi sitaki kuangalia sana Yanga kwa sababu wala siwezi kuzama kwenye timu ile. Mimi naangalia upande wangu Simba tunajipanga vipi. Simba iko vizuri, inazidi kuratibu kutengeneza mechi za kirafiki kwa ajili ya kujiandaa na kujiweka sawa. Lakini pia mimi jana nimeshangaa wao wameamua kuchukua uwanja wa Chamazi, lakini nashangaa jana wameibukia Kinondoni. Sasa sijajua ni kwa nia njema au wana nia nyingine. Hiyo tunamwachia Mwenyezi Mungu. Sisi tunapambana na timu yetu kutaka kurejea kwenye level tuliyokuwa nayo, wala hiyo sio hatuwezi kuwazungumzia au kupambana. Sisi tunaangalia timu yetu tunajipanga vipi. Mechi ya Jumamosi itatupa starehe, burudani na mwalimu kujua nini cha kufanya.
Lakini uwanja wa KMC haujamtupa mtu.
Uwanja wa KMC hauwezi kumtupa mtu. Bahati nzuri ni uwanja wa serikali, si uwanja wa mtu, na mtu yeyote anaweza kuomba. Na bahati nzuri wenzetu wanaye mbunge kule, na vile kwenye halmashauri uwanja huo anahusika nao, wala hatuna shida. Lakini tunataka kuangalia upande wetu sisi tuna maintain vipi, tunajitengeneza vipi ndani ya Simba Sports Club, tunaimarika vipi. Hao mambo mengine tunataka kuangalia.
Sasa kwenye matumizi ya uwanja, kwa nini umemwachia Mungu?
Mimi najua kwa sababu ukikaa na jirani yako Mswahili, watakuwa watoto wako watazalisha sana. Uenda kalogo alikuwa akapigwa zongo anakula mkate na blue band. Yeye akaona ile jambo kubwa sana, kumbe naye anaweza kwenda kanunua kala. Kwa hiyo jaribu kutengeneza akili ya kawaida. Wana uwanja wa Chamazi ambao wamejimilikisha, wanamuita Mohamed wa tano, si ndio? Ni mali yao.
Sawa tano
Nini kimewapeleka Kinondoni? Juzi Kisugu alizungumza maneno mazito sana kwamba ameshaona maduka ameshaondoka. Wanajaribu kulazimisha wachezaji wako na urafiki na wachezaji wetu. Yote hayo tunajua nini kwa nini wanahangaika, lakini sisi tuko pamoja, Mungu yuko pamoja na sisi. Walikolala ndio tulikoamka sisi. Mwaka huu tuko vizuri, tutapambana.
na ubingwa mnautaka.
Timu zote, swala la ubingwa, timu zote zilizoko 16 kila mmoja inataka ubingwa. Kwa sababu ingekuwa haitaki ubingwa wala singepanda daraja kuja katika ligi kuu na kuja kucheza katika mashindano ya NBC. Kwa hiyo kila mtu aliyoko na moyo 16, kila mtu anataka ubingwa. Hakuna mtu asiyetaka ubingwa.
Ushauri wako sasa, rai yako ni nini mara baada ya kuitazama Taifa Stars, na lipi unalo kama sehemu ya maoni yako mzee Masatu kilielekeza kwenye benchi la ufundi, nini wafanye kwenye mechi ya marejeano ili kuhakikisha kuwa wanazipoka zile alama tatu ambazo wameziachilia hapa 2, 1 wakabakiza?
Mimi nimuombe tu rais wa TFF Bwana Karia awe na roho ngumu, aache urafiki, ajaribu kufanya mambo ambayo anaweza kumtengenezea CV yake isishuke aliyoitengeneza. Ikiwezekana baadhi ya watu ndani ya TFF awaondoe, atengeneze upya, kwa sababu hii timu ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji wengi wamewachwa bila sababu za msingi. Wajaribu kukaa chini. Hii timu ni kwa manufaa ya timu kwa ajili ya taifa. Jana wamekosa hela nyingi tu. Hela nyingi tu jana wamekosa.
Goli la mama amelikosa.
Hata Simba na Yanga wameahidi Azam na wote, kuna watu mtu mmoja mmoja amekosa. Lakini muombe tu Karia ajaribu kulisimamia kwa umakini na kwa weledi aliyokuwa nao kuhakikisha kwamba hii timu iwe na maboresho zaidi. Kuna baadhi ya watu lazima waje kwenye ile timu kuja kuipa nguvu. Lakini kama tuwategemea hawa, hatuwezi kutoboa rafiki yangu. Kwa upangaji wa timu hii jinsi ulivyo, hatuwezi kutoboa.
Unachelea kwenye hilo.
Kwa hiyo mimi nasema bado sijaona kama wako vizuri. Safari mwalimu mkuu alivyoteua wale wachezaji na kutengeneza line kwa kipindi cha kwanza, kama tunakwenda hivyo hatuwezi kutoboa.
Mzee Mtito,
Moja, kama alivyosema, tujaribu kuwaheshimu wachezaji wetu wale wakubwa tuliokuwa nao. Mwaka huu tuliangalia Ivory Coast baada ya kufungwa ikayumba, lakini kilichoshuka kutoka kwenye jukwaa ni wale wachezaji waandamizi wa Ivory Coast wamekwenda kwenye chumba kwenda kuongea na wachezaji. Hii sio Ivory Coast tuliokuwa tunaijua sisi, inakuwaje? Wamelia, wamecheza kwa tukio. Sasa wachezaji wanaelezwa na Didier Drogba ambaye amefanya makubwa ndani ya Ivory Coast. Wachezaji mioyo imeshika, wamelia.
Na alikuwa ameshiriki katika uteuzi wa wachezaji.
Naelewa ameshiriki, lakini mwisho wa siku kama nilivyosema kaka, kwa nini tusishirikiane kwenye jambo la watu wa pamoja? Hatutaki kushirikiana kwa sababu nidhamu ya mwalimu mkuu ninavyojua mimi kwenye benchi, mwalimu msaidizi haruhusiwi kumfuata mwalimu mkuu kwenda kumwambia kuna moja mbili. Ukionekana adabu utakuwa unamfundisha kazi, isipokuwa mwalimu mkuu aende akaombe ushauri kwa wasaidizi wake.
tunafanyeje?
Tunafanyaje? Wale ndio watamuelekeza, bana, hapa tumemoja, kuna mbili, kuna tatu. Lakini hawezi kuinuka mwalimu msaidizi kwenda kumwambia tu mwalimu mkuu, bana, kuna hivi kuna hivi. Hiyo sio adabu ya mpira, sheria hiyo haipo. Lakini sisi tuwaombe tu kama alivyosema kaka yangu, Tukae chini, tuwatumie makocha wenzetu na wachezaji wa zamani. Wachezaji naamini Tanzania wenye vipaji wapo. Wako wengi sana. Tuache ubinafsi. Tukiacha ubinafsi tunaweza kupata timu moja iliyo nzuri kabisa. Sio, unaelewa? Sisi nafikiri kwa leo mchango wetu kama Watanzania na sisi tulichokiona jana tumekiwasilisha.
Kwa nafasi ambayo wataipata shirikisho, ushauri aliotoa Mzee Mtitu ni ushauri bora zaidi, wakiazingatia yanaweza kawa na manufaa kwenye ile project ya 2027 ambapo sisi tutakuwa tuna hozi AFCON Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Mechi ya jana ilimalizika kwa draw alama 1-1 kwa Tanzania pamoja na Ethiopia. Nini kitajili? Sisi tutaendelea kukupasha habari kadiri ya matukio vile yatakavyokuwa yanajili kupitia maeneo tofauti tofauti ya viwanja ndani na nje pia. Tulikuwa stesheni, hii ni tamati. Mzee Mtitu pamoja na Masatu. Niseme tu urambaze nasi katika kila kona mitandao ya kijamii, Instagram wisport_tv, YouTube utatupata kwa jina la Wisport TV, lakini TikTok pia utatupata kwa jina hilo hilo la Wisport TV. Langu jina ni Jafet Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Niseme tu asalamu alaikum.